Mtoto wa tano kwa ujumla wa mtoto wa Sheikh Farid Hadi. Kwa kweli nilipopokea nilishtuka kweli na pia nilifurahi sana yani, maanake ni mshtuko wa furaha kwa sababu najua ni miaka mingi sana alikuwa hayupo na tulikuwa ndio hivyo tabu za kwenda kumuona sana, lakini alhamdulillah tumefurahi sana kwa kumuona na kupata habari hiyo kwamba ametoka.
Labda
Taarifa mimi nilipokea wakati wa alfajiri kiasi saa 11 kama na nusu hivi, ni baada ya swala pale ndo nikapigwa simu, ndo nikataarifiwa hiyo, ndo nikafika huko kutangaza tukio haraka sana ili kumuona mzee wangu. Ukiangalia miaka 9 iliyopita na hivi sasa ni tofauti sana, kwa sababu miaka 9 iliyopita nilikuwa niko chini ya uangalizi wa baba mwenyewe binafsi, kwa maana yake yani nilikuwa napata malezi yaliyo bora zaidi, na nashukuru pia baada ya kuondoka kwake, alhamdulillah, pia nimelelewa vizuri katika nyumba mbalimbali tu, yani inamaanisha kwa ami yangu pamoja na kwa mamangu mwenyewe binafsi. Lakini maisha sasa hivi kidogo kwa tofauti, kwa vile tumekuwa na tumesoma zaidi, alhamdulillah.
Na kipindi
Hilo swali gumu kwa sababu tunaweza tukasema kwamba yani almost kila kitu, kwa sababu ilikuwa ni malezi, ilikuwa ni muda wa kukaa na babangu mwenyewe binafsi kuzungumza naye, muda wa kutembea naye pamoja, kwa sababu tulikuwa tukitembea sana, yani akinichukua safari zake, kunipeleka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ile yani muda wote ambao kwamba nilikuwa nikispend na babangu ama nikitumia na babangu, kweli ile ndio ilikuwa nilichokimisi zaidi. Na pia mafunzo yake kwa maana yake yamekatika kwa muda mrefu, na ni mafunzo bora kabisa kutoka kwa mzee.
mafunzo gani?
Hizi tabia, yani jinsi ya kuishi na watu, mafunzo juu ya dini, kwa sababu vile babangu alhamdulillah ni amesoma sana katika dini, kwa hiyo ilikuwa mambo mengi sana alikuwa akinifundisha yeye mwenyewe, ukiachia mbali nilikuwa nikisomeshwa chuoni yani.
Okay.
Binafsi nimetimiza miaka 21 tokea nizaliwe.
Kwa leo ndo birthday yako.
Alhamdulillah, ndio.
Birthday yako namuona baba semaji.
Yaani ni furaha zaidi, yani furaha sana, furaha juu ya furaha wallahi. Yani ni siku ya kuzaliwa na pia ni siku ambayo kwamba ndio nimempokea babangu yani baada ya miaka 9.
Okay, ukisema leo ina maana kusema kwamba miaka 10
Sawa sawa mwalimu wangu. Hapana, kweli nilikuwa sipo hapo alipochukuliwa, nilitaarifiwa tu kama babako hayupo na amechukuliwa basi. Kwa hiyo siwezi kukumbuka jinsi gani kachukuliwa.
Labda kwa swali la mwisho,
Yani tunashukuru sana alhamdulillah, yani tunaishukuru sana jamii kwa sapoti yote iliyotupa kwa kipindi chote hichi. Kwa kweli haikikuwa kipindi chepesi hata kidogo, na pia tunashukuru serikali kwamba manake imefikia wakati kwamba wameona ni sahihi sasa hivi itabidi tuwatoe, alhamdulillah. Na kubwa zaidi ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile yani maombi yetu yamepokelewa na leo pia tumeona kufanyia kazi zaidi, alhamdulillah.
asante sana.